Mm.
Vizuri.
Hela ilitosha lakini.
Ilitosha mume wangu.
Halafu nakuona kama una furaha kivile.
Ndio mume wangu, na furaha imekota poti.
Nini?
Poti.
Pochi. Hebu twende ndani, twende ndani, twende ndani. Tuangalie kulikoni.
Kaka.
Sasa mke wangu, ile pesa nimeihesabu nimekuta ni kibao kabisa, too much.
Mume wangu. Ndio.
Lakini unajua nini? Sasa hivi nataka ile pesa tuitumie. Nimekuta ni pesa nyingi. Sasa najua dharau sana imezidi kitaa.
Ndio mume wangu.
Nilikuwa nataka nichukue milioni kama 5 hivi kwenye ile pesa nikajenge heshima baa.
Lakini mume wangu sio vizuri.
Kwa nini?
Tungenunua viwanja, tukajenga nyumba. Ndio maisha yangekuwa mazuri, lakini ukisema uweke heshima ba, kweli sijakuunga mkono.
Sikiliza mke wangu, hiyo pesa tukiichukua tukanunua viwanja na kujenga nyumba itatuishia mke wangu.
Haiwezi kuishia.
Yaani nataka tujenge heshima baa. Yaani wewe ukipita tu mke na tilaksi, alafu nikitokezea tilaksi. Ushaona? Ndio hivyo mke wangu. Kabisa yani.
Kwa sijaafiki mume wangu.
Ukweli ni huo mke wangu. Mimi nataka niwakomeshe wanakijiji yani. Waamini kama na mimi ninazo yani. Kabisa yani.
Basi sawa, kwa sababu wewe ndio mwanaume.
Ndio.
Haina jinsi.
Hamna noma. Sasa mke wangu, mimi ngoja kwanza nifike nikachukue hata nani moja hivi kama milioni 1 nikapitia washikaji wangu huko mitaani tukazimue yani.
Haina shida mume wangu.
Au sio? Alafu kingine unajua nini? Kesho tunahama katika haya mazingira. Haya mazingira naona sio kabisa. Nataka nikapangishe nyumba huko mtaa wa pili kule yani.
Okay, sawa mume wangu.
Hamna noma, mimi ngoja kwanza nifike mazingira.
Haya.
Poa poa.
Pesa imeogota mimi. Mume ndio hivyo amepanga masharti ya kwake. Sijakubaliana, lakini inabidi nikubali kwa sababu ni mume, nitafanyaje? Kaamua yeye. Haina jinsi. Ama kweli si wanawake hatuna maamuzi.
Aisee, Mungu ni mwingine bwana. Sikuamini kama maisha yangebadilika. Maskini wa muda mrefu sana. Ngoja nirudie tena.
Bana ndio yeye mwanangu, naongea na Tilax hapa hivi. Ah, bro, unajua nini mwanangu? Mimi nahitaji nyumba ya kupanga yani. Tunaongea na dalali wa huu mtaa.
Ndio ndo mimi.
Bana, nahitaji nyumba ya kupanga, ile nyumba ya kupanga.
Ah, nyumba ya kupanga.
Sio chumba wala nini, hapana, nyumba nzima kabisa.
Unahitaji nyumba ambayo ina umeme au nyumba ya kawaida?
Yaani ikipatikana nyumba ya umeme fresh, ikipatikana nyumba ambayo ina umeme hamna shida, yote kama kawa.
Nyumba ya umeme imepatikana leo leo, kama uko tayari, yani ni nyumba nzima.
Yaani wewe wala usiwaze mwanangu. Wapi basi ili tumalize ule mchongo? Yeah. Sawa sawa. Ah, yani ukweli ni kwamba yani natoka hapa moja kwa moja, yani wewe niambie kwamba uko mazingira gani alafu twende tukaiangalie hiyo nyumba. Yeah.
Mpata huyu jamaa mwenye magari hapa.
Okay, yule jamaa ya namfahamu yule bwana, nampata vizuri sana.
Sasa wewe ukija njoo moja kwa moja kwa huyu jamaa, huyu bosi mwenye magari hapa utanikuta, ila hapa nje, so pale kwenye eneo la magari hapa nje tu kwenye kanani kwenye kanjia haka kadogo haka. Mwenye nyumba. Yaani wewe nakwambia njoo na nyumba yenyewe una bahati imepatikana leo asubuhi.
Nilikuwa nimekuuliza kwamba anahitaji milioni ngapi basi kwa mwaka? Yeah. Hamna shida basi, ngoja nije faster mwanangu. Hamna noma, hamna noma. Yaani hata hahitaji sijui milioni ngapi, mimi namkatia. Hamna noma bana. Poa poa mwanangu. Ngoja nifanye faster mwanangu. Hii nyumba siwezi nikaiacha.
Oya.
Bana, tuko katika yale mazingira uliokuwa umeniambia vipi?
Ah, unajua nimekusubiria muda mrefu ila hujatokea.
Nishafika hapo mazingira, labda niambie basi uko sehemu gani labda.
Wewe tu njoo hapa, kuna kibanda hapa wanauzia soda ila kimefungwa, utanikuta hapa.
Haya, hamna noma basi, ngoja nije mwanangu.
Utakiona tu kipita kwenye yako kanjia.
Haya, hamna noma.
Haya.
Poa mwanangu.
Okay. Huyu jamaa anachelewa, mbona hawahi?
Ah, kumbe ni uko hapa.
Ndio mimi aisi. Vipi?
Ni aje mwanangu?
Shwari.
Kama kawa.
Eti. Ndio umeingia?
Brother.
Mm.
Ndio mwanangu, ndio nimeingia hisi.
Tupo?
Unajua nini mtu wangu?
Mhm.
Bila kupoteza muda, nilivyokuambia kwenye simu sawa.
Ndio.
Nahitaji nyumba ya kupanga.
Nyumba ya kupanga. Nakwambia hivi, umeshafika.
Kweli.
Nyumba ziko kibao, ila sasa nakuahidi nataka niende nikakuonyeshe nyumba nzuri ambayo hata mimi naiamini mimi, kwa maana ni dalali, nyumba zote za hiki kitaa nazijua mimi.
Sawa sawa. Basi hamna noma hisi.
Tutaweza kwenda?
Sasa unajua nini? Nahisi huyo mwenye nyumba mshamaliza kuongea, sawa?
Yaani kila kitu mimi ninakufikisha pale na kuonyesha kwamba nyumba hii hapa, tukishamaliza hapo tayari kila kitu nakuta kimekaa sawa.
Fresh mwanangu, bila kupoteza muda tunaweza tukaenda kuiangalia kwa sababu kitu ambayo ninaitumia sasa hivi iko vibaya mwanangu.
Yaani haviendani kabisa na hadhi nilionayo sasa. Kweli mwanangu.
Ah, eti basi twende.
Kweli kabisa yani. Hamna noma hizi.
Twende ni huku.
Oh, wapi?
Twende tu. Hadi.
Sio mbali sana.
Hapa nimekusubiria wewe tutoe mikwanja. Mikwanja tu. Tumekaribia kwenye hii tu kona hapa.
Hii hapa. Hamna shida.
Geto yenyewe mwangu ndio hii hapa.
Ndio hii hapa.
Tutaweza kuingia ndani tukaona.
Ngoja kwanza ni nani.
Cheki cheki huko. Ah, cheki tu vizuri huko. Unaionaje hata huku juu iko fresh.
Hii nyumba mwanangu hii iko vizuri mwanangu.
Alafu hii nyumba najua wewe inakufaa.
Hii hapa kabisa yani tunaendana.
Eti.
Tunaendana.
Kwa hiyo tutaweza kucheki ndani.
Hamna noma sisi.
Tutaweza kucheki ndani.
Twende tukaiangalie ndani ikoje ikoje.
Bosi, nyumba ndio hii hapa.
Na mwanangu kweli ni kwamba
Unaonaje?
hii nyumba iko vizuri.
Unataka angalia, iko fresh.
Hii nyumba iko vizuri.
Unaona?
Sasa mtu wangu, hii nyumba iko poa
Nyumba iko fresh. Kwa hiyo hapa nimebaki tu na kusubiria na au na yani nimebaki na kusikiliza wewe.
kweli. Okay, ngoja kwanza tukae tuongee mawili matatu, sababu hata wifi yupo hapa, ila hamna shida, tukiyamaliza hamna tatizo.
Ehe. Eti.
Tukiyamaliza hamna tatizo.
Ah.
Sasa unajua nini bwana? Nilivyokuwa nakwambia nilikuwa nahitaji nyumba na nyumba nimeiona kweli na tunaendana.
Sawa kabisa.
Kilichobaki sasa hapa ni kuongea kipesa, labda
Kipesa ulisema unahitaji miaka mingapi?
mwaka mmoja tu yani.
Mwaka mmoja. Mwaka mmoja naona tusiende mbali sana. Na hii nyumba umeona inakufaa na iko vizuri.
Hii nyumba bila wasiwasi, hii nyumba iko vizuri.
Sasa tukienda kifupi hapa nahitaji 500,000 tu.
500,000.
Na haipungui na haishuki bei na haipandi kwa mwaka.
500,000 kwa mwaka. Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vitatu.
Vitatu eh. Sebule ya kutosha hii.
Sebule ya kutosha. Yaani humu unacheza hata mpira.
Sawa, unajua nini bro? Kwa pesa nilionayo na najua wewe unapiga kazi sana.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwenye hiyo 500,000 hiyo basi wala usiwaze. Nitakuongezea hata 500,000 nyingine.
Iwe milioni 1.
Iwe 1,000,000 kabisa.
Eh?
Nitakuongeza hiyo 500,000 iwe 1,000,000. Nahisi itakuwa vizuri.
Eti.
Itakuwa vizuri kabisa. Wewe unaionaje labda?
Sawa kabisa. Ah, yaani mimi hata ungeongeza nyingine tena 500,000 zikawa milioni 1.
Hiyo 500,000, hiyo 500,000 inakufaa.
Eti.
Iko vizuri sana. Mimi nimejifikiria sababu kwa shida ambazo nimepitia, nikikuona wewe kama dalali hivi, mimi mwenyewe naumia kwa sababu maisha ambayo nimepitia ni maisha magumu sana.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana angalau nilikuwa nataka nikurahisishie hata chai nini, si unajua tena.
Haina mbaya.
Sasa unajua nini bana?
Sasa bosi, naona hapa uwaishi hapa muda, si unajua sisi kazi zetu.
Na najua.
Kwa hiyo hapa ninapotoka hapa kuna wengine tena wako wananitafuta kwenye simu yangu.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Sasa bana, unajua bana, sasa hivi vibaka wapo wengi sana. Sawa.
Sawa kabisa.
Hapa naweza nikawa nimekuja nayo kwenye mfukoni humu.
Sawa. Ndio hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo hapo sasa nilikuwa nimekusubiria wewe kwamba unatoa majibu gani ili ni kwamba mimi ninyanyuke.
Ndio. Ukweli ni kwamba kilichobaki hapa ni pesa mwanangu.
Halo. Nakuja. Kuna mission niko naifanya, nakuja sasa hivi. Aya, aya. Okay.
Unajua kilichobaki hapa ni kuongea kipesa na pesa tushamaliza.
Sawa kabisa.
Labda kilichobaki hapa ni kuongea ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapeana pesa mwanangu.
Sawa kabisa.
Sasa unajua nini bro? Sasa hivi kuna vibaka wengi sana. Nimeogopa kuja na pesa humu njiani wanaweza kanibana yani. Ushaona? Una Tigo Pesa?
Au sio? Sasa humu nina kama milioni 5 hivi.
Sawa.
Hebu ngoja nikuangalizie hiyo milioni 1 hiyo.
Sawa kabisa.
Ngoja nikuangalizie hiyo milioni 1 hiyo. Alafu baadaye baadaye ufanye mambo yako, au sio?
Piga fasta basi. Unaona huyu jana amenipigia huyu.
Ngoja nipige pesa mwanangu. Alafu kingine, maana bosi nahisi bosi aliyekuachia nyumba anahitaji pesa.
Yani hapa
Angalia usiitumie sana mtu wangu. Usijisahau mwanangu. Nasikia bana?
yani kama kawaida.
Inatakiwa kwa mfano nikikupa hiyo hela wewe utampa hiyo 500,000 ambayo mmeelewana nayo. Alafu baadaye hiyo 500,000 nyingine ambayo nilikuwa nimekupa imeshafika eh?
Tunajua sisi imeingia.
Basi hamna noma hizi.
Yani nashukuru sana Isa.
Hamna tatizo hizi. Hapa kilichobaki hapa ni kuleta familia nini kila kitu.
Naona yani wewe siku ya kuja unitafute ili kwamba nikusaidia hata kupanga panga vyombo vipi, sinajua mshua bwana.
Hamna noma. Hamna noma hizi.
Basi haina mbaya.
Haya haya.
Tuko pamoja naona.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Hii hapa ndio geto ambayo nimepanga. Jisikie amani hizi.
Ah, ndio.
Hii hapa ndio ile geto ambayo nimekodi.
Ndio.
Sasa nimechoka sana leo. Okay, jisikie amani mke wangu.
Asante mume wangu.
Vipi hii nyumba unaionaje? Inatufaa au?
Inafaa kabisa kwa vizuri.
Vizuri bana, weka kwanza hizo begi. Begi baadaye tu. Tupige pige.
Wapi mume wangu wote kwa
Weka kwenye hicho chumba hicho. Weka kwenye hicho chumba.
Karibu.
Sawa, njoo kwanza tuongee mawili matatu kwa sababu mimi hapa nilikuwa nataka nitoke.
Uende wapi tena mume wangu?
Si unajua tena pesa nishaipata, ambacho nataka nifanye kwanza nataka nikazimue yani.
Hii ukazimwe tena.
Yeah. Kabisa.
Ili basi sasa tuwaze, yani tufanye maendeleo. Afu tunaanza tena kwenda kuzimua kweli nao.
Maendeleo nikwambie mke wangu, maendeleo wala usijiumize yani. Pesa ilishapatikana. Hamna kingine cha msingi tu hapa, inatakiwa tufanyeje? Tujenge heshima kwanza, yani mtaa mzima yani watufahamu kwamba mimi ni nani, wewe ni nani hapa. Kweli.
Sawa, lakini mume wangu sio vizuri hivyo.
Ila wewe cha kufanya tu nitakupa hata mtaji wa genge uanzishe hata genge. Tunaelewana?
Tena mume wangu, lakini si hapo uweke heshima baba. Weke heshima baba, sio vizuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Nataka tufanye maendeleo ya kesho. Makini hapo tulipo tutabia kufanya kupata watoto, Mungu akijalia.
Oje. Sasa
Kwa hiyo sio vizuri kuweka sijui heshima baba.
mke wangu mimi nimekuelewa, hilo wazo zuri, lakini sasa katika kitaa hiki hapo wamezidisha dharau sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwaonyeshe kama ninazo yani. Kweli mke wangu, naomba unielewe, ila kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe.
Ah, si wazi mume wangu kazi umeamua. Basi haina shida, nakubaliana na wewe mume wangu.
Basi hamna noma, leo nisipokuja fresh nitakuwa niko huko kwenye pa kweli.
Tena.
Kweli kabisa hadi. Kweli mke wangu.
Okay, basi haina shida. Jitahidi tu kurudi.
Poa, hamna noma basi baadaye baadaye ni vipi kijacho anasemaje?
Hata wewe. Ajabu yeye mzima endelea vizuri.
Ajambo.
Ajabu.
Poa, hamna noma basi.
Haya, basi.
Nitakuja. Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, uko wapi?
Ah, mwanangu, nilikuwa nakutafuta sana kwenye simu sasa. Ah, uko mazingira gani brother?
Mimi nipo maeneo fulani hapa, nipo na bra zangu hapa, tulikuwa tunaenda huko majuu, sijui tunaweza tukakutana. Mimi nipo hapa hapa.
Haya mwanangu, poa, ngoja nije bwana, ngoja nije.
Haya, wai mwanangu, nimetoka safarini ndo nawahi nyumbani kapumzike, wai angalau tuongee hata kidogo hapo. Poa poa. Sasa wewe ulikuwa unaenda wapi? Eh? Mbona unacheka?
Mwanangu inakuwaje mtu wangu?
Safi ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Kwema.
Vipi hali?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh bwana, unajua nini mwanangu?
Mhm.
Unakumbuka ile issue ambayo tulikuwa tumeshapanga? Issue ya kumalizia ile movie.
Issue gani?
Ai, sema mwanangu, hapo unasahau wewe.
Ah, nakumbuka. Unajua bwana, mimi nilikuwa huko mjini mjini ndo nimetoka leo. Si unaona nipo na braza yangu anakaa ameacha macha sijui anaona nini.
Ah, aise kweli mwana. Ni aje mwanangu? Kama kawa. Vipi hali? Uko vizuri?
Braza yangu huyo.
Hapo nishaona mwanangu. Sasa mbona amekaa kiasana sana brother?
Huyu kidogo akili yani haziko sawa.
Akili haziko. Ndio maana mwanangu nimemwona ameacha machama.
Umeona?
Eh bwana, nipe habari mwanangu, vipi hali? Uko vizuri? Hamna noma. Kama kawa. Sasa mwanangu nishasikia mwanangu.
Unamsikia anavyoongea?
Una kilo ngapi za chawa mwanangu humu? Mbona nimeona nini kama ngozi eh? Una kilo ngapi mwanangu za chawa? Una kilo ngapi nakuuliza au ziko humu? Ah, sawa sawa, kumbe uko vizuri, uko vizuri.
Unamwona? Anaonyesha leso huyu.
Sasa brother, hebu sikiza mwanangu. Nakuuliza mwanangu inakuwaje? Kama kawa. Mwanangu mbona hizi hapa kama kuna kilo ngapi za chawa humu mwanangu?
Ah, brother dharau hizo mwanangu.
Sio dharau mwanangu.
Sasa unamwambiaje brother yangu hata na kilo ngapi za shawa?
Kweli mwanangu nimemwona mikati ya sala sala bwana.
Wewe vipi wewe, mbona unazingua wewe?
Sawa bwana, sasa mani nikwambie kitu.
Alafu nitakuaibisha.
Tukutane basi ile sehemu mwanangu.
Achana mimi, achana mimi wewe.
Tukutane ile sehemu mwanangu.
Achana mimi.
Alafu zile korokocho kumunyu.
Ah, wanadharau hiyo dharau bwana.
Yo maniga.
Sasa dharau poa.
Mambo inakuaje mwanangu?
Bana barida sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa mbona umekaa kiasara hasara?
Hata jina yake hasara huyo.
Haya.
Unavunja.
Basi unajua nini brother?
Yeah.
Mimi nimefikiria kitu kimoja ise.
Kitu gani hicho unafikiria?
Nimeona kwamba leo niwatoe mwanangu.
So, mwanangu nyosha maelezo.
Niwanunulie bia yani.
Ah, kama bia mwanangu fresh, kama bia fresh mwanangu.
Niwanunulie bia. Oa brother, unatumia bia wewe?
Mwanangu sana yani, hata
Sana bwana.
Vipi wewe unatumia bia?
zile dogo kama kawaida.
Na wewe? Brother unajisikia unaweza kutumia kama bia ngapi?
Faster. Yaani viroba bia si leta zote tutumie.
Bia ngapi unatumia wewe?
Piga.
Bia 200.
Nyingi mimi
Twende.
Kama kawa
wanatumia kireti nzima,
Mimi bia 200 na maliza.
twenzetu basi, twenzetu basi mwanangu.
lakini mwanangu hata usisahau sigara mwanangu.
Oh, bia 200 mimi namaliza.
Oyo, hey.
Usisahau mchacha lakini.
Twenzetu brother, twenzetu.
Mwanangu na bangi pati?
Ah, mwanangu bangi acha mwanangu, bangi noma sana yani.
Mimi sasa bila bangi no kazi.
I say brother, naomba unisamehe kabisa yani.
Bila bangi wengine hatuishi mwanangu.
Basi twende hivyo hivyo.
Hamna noma. Brother, inaonekana umepiga pombe za kienyeji nyie.
Zile ngoligoli zile.
Ah, ngoli ngoli. Oh.
Mulili na nini ndo tunatumia.
Au sio?
Shemwe tembee wewe. Utanijua tu siku moja.
Mahohinho.
Za Kichina.
China hii hapa mwanangu. Ushawahi kuiona humu Tanzania hii?
Hiyo ni
Nishawahi kuziona si
Kwenye bagani? Kwa nani?
sipa
Mamake jamani amejitutumua.
wewe ba
Alafu na alafu unajua nini brother?
mbona tu kwa bigi zipo hizo?
hapa kwa bigi hapo.
Alafu sikiliza, alafu unajua nini? Mbona hamjanishukuru bwana? Sema mwanangu, mna roho mbaya nyie.
Hatujashiba bana, tukushukuru.
Ah, yaani hapa mimi nimelewa.
Hatujashiba.
Nimelewa sana kinyama.
Chupa moja tu mwanangu, bia chupa moja tu ndio inaku.
Hivi nimetumia mulilina mtereke ngoligoli zote mpaka na pakia pakia huko.
Hivi nikikupa hii hapa mwanangu, unaweza kufika wapi labda?
Sasa sisi za chewa sisi bana unatumia maji.
Nimetumia togwa.
Hapo bana, oh asikia sema nini?
Unatumia?
Togwa ndo nimetumia.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Aniseti. Sijui ningemshtua yupo nje anapiga miayo.
Yule jamaa atakuwa ameshafika.
Ningemwacha nje.
Acha usenge bwana.
Sasa usenge. Usenge.
Pumbavu, huo upumbavu umeutoa wapi wewe?
Oh, wewe umesema kwamba unatununulia pombe unatutoa yani kimaisha.
Yuko wapi mzee?
Yaani ngoja nimuite faster iwezekanavyo.
Brother, wewe unasemaje wewe? Akamuita au
Kwa jamaa.
atakuwa ameshafika? Aniseti.
Muite.
Aniseti. Wewe Aniseti. Come. Come, come.
Mshenzi huyo.
Mwanangu wewe mlevi unajua.
Yaani wewe unaitwa huku unaenda huko.
Mlevi. Mlevi.
Afu leo umetubalia nini wewe?
Anavaa rangi ya mzee.
Habari zenu?
Salama bwana. Wema, hebu gongea hapo.
Mjumbe.
Bosi wewe tupo naye bosi. Mbona piga nyingi nyingi?
Mwanangu vipi?
Sikiliza nikwambie.
Ah, boss amechanganyikiwa, amechizi huyo.
Sikiliza, hii pombe noma hii.
Jamaa yangu vipi? Acha ulevi huko mamayo.
Kwema, inakuwaje mwanangu? Se, mnipe nigonge hata kidogo.
Ulipolewa.
Yaani kama
Yaani amelewa sana, sijui amekunywa nini.
yaani ukinywa wewe
Ile mbe.
Mgoligoli.
Pombe za kienyeji.
Endelea mama.
Pombe za kienyeji. Hawa watu mnalaa. Mimi
Oh, mambo
Oyo.
Unakunywa kunywa pombe za kienyeji.
bado fahamu bado zipo.
Weka hapo.
Kama kawaida.
Kaa hapo wewe.
Shamuona yule demu.
Nakusikia bosi watu matembo kadi mzee.
Kuna demu fulani nimeona mazingira yale pale kwenye ile meza ya pili ile.
Sawa bosi, nakusikia.
Alafu namuona chizi fulani wako naye pale.
Ah, yule bora yule.
Hebu yule jamaa chizi.
Chizi. Pombe gani?
Hii pombe ni Shangshinsha.
Yule binti unamtaka?
Sasa wewe mwanangu unazingua huyu bosi.
Inatoka China hii.
unampa mtoto bia wewe.
Oyo.
Akileo
Unajua hii pombe mimi sijawahi
Hawezi kulewa hadi.
au nimpe maji.
hapo ndio hujawahi kuitumia au?
Nimpe maji.
Hebu naomba nigongee.
Hapo watu wanaanza kujiamba mipuzi kama nini.
Eti dingi.
Naomba nigongee. Shibe.
Brother, naomba nigongee.
Sikiliza brother, hii hapa nikikupa unaweza ukajinyia.
Sasa shida Kigoma tukose nini? Miogo kwetu.
Brother, naomba nigongee basi.
Tunavuna tuna nani vyote.
Hii pombe mimi sijawahi kuitumia.
Brother, nimesikia kwamba wewe. Nimesikia kwamba eti sijui hii hapa nakumbuka Dar es Salaam kuna pamoja nilichukua kwa milioni 1.5
Umesikia? Masaki kule
Jawasiara tajiri.
Masaki.
Bwana kama wenge.
Sasa sikilizeni bwana.
kwa kina Mondi
Hebu fasta basi kamchukue yule demu bwana, msinichanganye.
kwa tunaenda wangapi?
Mmoja kuja.
Peke yangu tu kazi naiweza wazee. Sikia, pisha kiti mimi na uhakika tamleta.
Mwanangu wewe ni bodyguard wewe.
Pisha kiti demo na kaa hapo. Mimi muda wote
Wewe mkono kama nini?
Faster.
Sasa
Do faster, do faster. Haya.
wewe mambo vipi mwanangu?
Swali ni aje dogo?
Vido.
Dogo.
Mnipe pombe basi nigongee hapo.
Mama yule tunamjua.
Huyu mke wangu huyu wewe.
Mke wako acha mambo yako, mke wako huyo, mke wa bosi huyo, mke wako.
Mke wangu. Hapo usiniangushe, nitakuaibisha kweli.
Mama acha ujinga, kuna matulia mwanangu, nenda huko.
Nitakuaibisha ujue. Ah, nitakuaibisha mwanangu.
Mwanangu takupiga kichwa kumanina.
Utaniweza wewe fara wewe.
Nanyanyuka.
Oh, ah, usimguse
Unanipeleka wapi wewe?
Tulia mwanangu, tulia.
huyu.
Kwani nini?
Usimguse huyu.
Tulia.
Nitakuaibisha jamaa yangu sikia.
Huyu lazima aende huyu.
Nitakuaibisha.
Amehitajika kwa dingi pale.
Nani huyu?
Unaongea nini? Inuka wewe.
Unaongea nini? Wewe
Wa
Kama
unanipeleka wapi?
mwambie
Mke wangu
unataka msogea
Doni.
Unanipeleka wapi
huyu na
kitu kabisa.
wewe?
msimamo mwanangu.
Wa
Wewe unanipeleka wapi?
Mwanangu analeta masiara huyu.
mwambie Doni. Mwambie Doni.
Inuka wewe, nitakupiga kichwa.
Nainuka naenda wapi?
Inuke bana.
Kamsikie.
Inuka mkamsikize dingi.
mwanangu, tuliza gwaya mwanangu au
Wanacheza na matajiri wa siku hizi.
Nikupe maji.
Mtu
Nikupe maji.
kama bangi tumetumia mwanangu.
anatumia bia ya Kichina, wewe unaita masiara.
Tulia hapo.
Hem, twende huku wewe.
Tulia hapo ni
Nikupe maji.
Twende wapi na wewe naye?
Wewe maskini nyenyuka.
tulia.
Kamsikilize alafu urudi mke wangu.
Mimi nakunywa maji nipige vichambi, nimekuwa mchungaji.
Huyo maskini huyu. Nyenyuka bana.
Kamsikilize wewe maskini hapo.
Eh.
Nakunywa gongo,
Alaini.
Dingi mtu ndo huyu.
bangi, nakunywa bibi
Goli
Mamayo jamani, endelea, hebu kaa hapa.
goligoli za
Au namkalia dingi kwenye kalio.
Wa. Wa.
Boss, sema nini?
Kaa hapa.
Oe.
Bodyguard hakai.
Mwanangu, tajiri, mzigo umefika huu hapa.
Baba.
Bodyguard wewe hukai.
Mzigo umefika. Kama kuna mwingine anahitaji demo anitume nimletee.
Unanifahamu mimi ni nani wewe?
Tulia wewe.
Nakwambiaje mwanangu?
Takupoteza.
Ila watu wenye pesa jamani wana kiburi. Yaani mpaka nimechukuliwa mke wangu kwa sababu gani jamani?
Unanifahamu mimi ni nani?
Malingo yake na mwendo vinanichosha.
Nakufahamu tena sana.
Unanifahamu eh? Mimi ni nani katika huu mtaa?
Eh. Ndo traffic bana.
Aha, nilikuwa nakosa tu hata nafasi ya kuongea tu na wewe.
Wewe ni doni. Wewe ni doni mwanangu. Alafu mwanangu mataifa sema nini?
Alafu unajua wewe sikilizeni nyewe.
Eh.
Sogeni kwanza mara moja.
Bosi kasema.
Changanya.
Au ni mtona huyu mbwa huyu yuko huku.
Bosi kasema.